Naam, habari ya uzima ndugu mtazamaji wa Eko TV. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Kwa leo tumekuletea listi ya wasanii watatu ambao wanaongoza kwa kutoa kafara ili ya kuweza kupata mafanikio yao. Cha kwanza ni kwambie tu, kafara inayotolewa si ya binadamu, kwa sababu ya binadamu ilikwisha teketezwa kwa kipindi kirefu sana kutokana na madhara makubwa ambayo watu wamekuwa wakiyapata. Hivyo kafara za wanyama ndizo zinazotumika hivi sasa, na hizi zinawafanya waweze kupata mafanikio makubwa sana na kupata hasara chache katika maisha yao. Kutokana na kafara hizi za wanyama, wasanii wengi wamekuwa wakipata utajiri mkubwa, hasa listi hii ya wasanii watatu ambao nitakwenda kukutaarifu, ambapo kila msanii ana aina ya mnyama ambaye amekuwa akiitumia ili kuweza kupata aina ya utajiri na umaarufu ambao amekuwa akiutaka ama akiuhitaji katika mafanikio yake ya sanaa. Basi niseme tu, tega masikio yako, tega macho yako ili uweze kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Basi nitakapokutajia listi hizi ambazo zitakuwa namba tatu, ambayo namba ya tatu nitaanza nayo na pia nitamaliza na namba ya kwanza. Basi tega macho yako, tega masikio yako na kunitazama. Namba tatu ni msanii Marioo ambaye huyu amekuwa akipata mafanikio makubwa sana hivi karibuni, maana tumeona akipata mafanikio si ya kisanaa peke yake, bali amepata mafanikio ya kiutajiri kwa haraka sana. Msanii huyu alianza kwa kuwa fundi gereji, lakini maisha yake yakabadilika haraka sana. Marioo amewahi kukiri ya kuwa amewahi kwenda kwa waganga kwa ajili ya kupata mafanikio. Pia wakati alipokuwa kwa waganga walimpiga chale mbalimbali ili ya kuweza kupata nyota ya mafanikio yake. Kutokana na haya pia Marioo alipata bahati ya kukutana na mtaalamu ambaye aliweza kumpa ujuzi wa kafara ya mnyama aina ya mbuzi mweupe, ambaye huyu amekuwa akimletea bahati na mafanikio kila anapotoa nyimbo, na nyimbo zake zimekuwa zikihiti na kupendwa na watu. Pia sio nyimbo tu, bali umaarufu wake umekuwa ukizidi. Hii ndiyo kafara ambayo imemfanya ikimletea mafanikio makubwa sana katika maisha yake, na kafara yake amekuwa akifanya kila mwisho wa mwezi, siku ya Jumapili amekuwa akifanya kafara ya aina hii. Namba mbili ni msanii Harmonize ambaye huyu amekuwa pinzani sana na wasanii wakubwa. Msanii huyu amekuwa akitoa kafara ya wanyama mbalimbali, amekuwa akifanya kafara ya wanyama tofauti tofauti kama mbuzi pamoja na jogoo ama kuku ambaye anatetea. Hii imekuwa ikimletea nyota mbalimbali ambazo amekuwa akiishi nazo kutokana na changamoto anazozipata. Amefanya kafara nyingi sana hasa baada ya kutoka WCB, ambazo hizi zimekuwa zikimfanya asiweze kuyumba katika mafanikio yake na kumfanya aweze kukua katika mziki na kukua maarufu na kuepuka changamoto zote za maisha ambazo zimekuwa zikitokea hapo karibuni na hapo baada ya kutoka WCB. Basi hizi ndizo kafara ambazo amekuwa akizifanya Harmonize ili kuweza kukua kimziki na kudumu katika steji ya maisha yake. Namba moja ni msanii Diamond Platnumz ambaye huyu ni msanii ambaye huwa Anapenda kuweka mambo yake wazi sana, lakini kimafumbo, hasa tunapoona katika nyimbo ambayo alifanya akiwa pamoja na Baba Levo. Tumeona wakati Baba Levo akizungumzia kuomba kistaarabu ama kuomba kwa imani ya Kikristu, yeye alikuja katika video na kuweka katika imani ya kishirikina. Ile imekuwa ishara tosha ya kwamba anayemwabudu yeye ni mtu wa aina gani. Basi hiyo ndiyo njia amekuwa akionyesha mafanikio yake. Na pia ni mtu huyu ametoa kafara aina nyingi sana tokea aanze muziki, na hizi zimekuwa zikimletea mafanikio makubwa sana. Huyu ndiye aliyemuingiza Harmonize katika steji ya kutoa kafara za aina hizi ili kuweza kupata mafanikio makubwa. Pia tulishuhudia wakati wa kipindi cha Wasafi Festival miaka iliyopita, ukiachana na 2023, walipoanguka katika steji, yeye pamoja na wasanii wake walikwenda moja kwa moja kwa mtaalamu wa Sumbawanga na kutoa kafara ambayo itawaepusha na matatizo ambayo yalitokea wakiwa katika steji iliyokuwa Sumbawanga. Msanii huyu ametoa kafara aina nyingi sana na zimemletea umaarufu mkubwa na kufanya nyota yake iweze kukua. Basi huyu ndiye msanii aliyefanya makubwa sana na kufanya mengi kwa kupitia kafara anazozitoa. Nipende tu kukwambia usisahau kubonyeza alama subscribe na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.